Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naweza kuyaongea. Kama alivyozungumza Askofu Mkuu Daktari Josephat Gwajima kwamba waovu hukimbia pasipo kufuatiwa na mtu, lakini wenye haki ni majasiri kama simba. Mimi ni jasiri kama simba. Na kile ninachotaka kukisema kwamba ukweli ninaufahamu. Mume wangu ninamfahamu na ninamwamini. Na ukweli huo hakuna mtu anayeweza kuubadilisha. Niko pamoja na yeye, nitasimama pamoja na yeye, na Mungu akiwa upande wetu hakuna atakayeweza kuwa juu yetu. Mungu awabariki.
Huyu dada ana akili sana. She's very intelligent. Hebu mpigie makofi kwanza huyu dada. Huyu dada anasema hivi, huoni kwamba kwa walivyokuchafua badala tu ya waumini wako kukubeba, huoni kuna umuhimu wa maaskofu wa madhehebu mengine ama kwa namna moja au nyingine na wao kukubeba au kusimama pamoja nao? Is that what you mean?
Ya kwamba kuwaomba nao kama ambavyo waumini wako hapa umeomba kuonyesha ushirikiano.
Mimi wala siwaombi maaskofu wenzangu, hebu simameni jamani.
Wa kanisa tofauti na Ufufuo.
Hawa sio wa ufufuo. Unafikiri wa ufufuo? Hebu wewe jitambulishe, askofu wa kanisa gani? Au
Amen. Mimi naitwa Nabii Mkuu Honest Malia, kiongozi wa huduma ya Ebenezer Miracle Center.
askofu wewe huduma gani? Anafikiri wote ni wa ufufuo hawa.
Yeah, naitwa Bishop Peter Rashid Abubakari, kanisa la City of Glory Church International Tanzania.
Hebu askofu
Askofu John Paul wa kanisa la Patmo Tanzania.
Askofu Temba.
Mimi naitwa mwinjilisti wa kimataifa Alphonse Temba, na ni mara ya kwanza kuja kwa Gwajima, mara ya kwanza kuja kwake baada ya kusikia anasimama, na mimi mwenyewe nimeona sasa hivi utaalamu Tanzania tuna utaalamu mdogo sana, kunaweza kuwa na utaalamu mkubwa sana, na nimeongea naye ofisini kabla hatujaja naye hapa, akaniambia sio, ninakubaliana na mtumishi wa Mungu anachosema, amepigwa vita na hii kwenye Biblia ipo, na makuhani wenyewe wanaopiga vita watubu, kwa sababu mtumishi wa Mungu ameshasema sio, na Mungu atamtetea. Asante.
Kuna askofu hapa. Karibu askofu. Hawa sio wa ufufuo na uzima. Wewe umewahi kuja ni wa ufufuo na uzima?
Sio ufufuo na uzima.
Hata simfahamu.
Jina langu naitwa Mtume Dani Komba, Pentekoste Agizo Kuu. Tuko hapa kwa ajili ya baba yetu. Ni chombo chenzetu ambao kimepigwa vita, na naomba niseme neno hili moja fupi sana kwamba ni askari pekee wanaoachana wakati wa vita, hasa askari wa jeshi la Bwana, yani wa Injili. Lakini askari wa mataifa mengine au askari wa majeshi mengine, askari mwenzao akiumizwa, wale maaskari wengine wanasaidia kumbeba na kumhifadhi. Lakini jeshi letu hili ndilo jeshi pekee ambalo askari wake wanaachana. Lakini sisi tunashikana askari mwenzetu ya kwamba vita vyake ni vita vyetu, mapambano yake ni mapambano yetu, tutashinda pamoja. Amen.
Amen. Askofu, hawa wote sio wa kanisa letu.
Haleluya. Wananiita mzee wa neno, Pastor Caesar wa Spirit Ministry Ukonga. Niko na kamanda, tunasonga, tunavipiga na tutavishinda.
Na Askofu Simbeye,
Naitwa David Simbeye, Ruhama Healing Ministry. Tuko pamoja na kamanda mpiganaji mwenzetu.
nafikiri nimekujibu maswali yako. Kwa hiyo hili nalo litapita. Ila huku zitaingia kokoto, kule utatoka unga nyuma yake. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.